Mtazamaji, mimi ni Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni kata ya Kiranyi na tuko katika barabara ya Silentini Kiranyi. Barabara hii ambayo imefungwa kwa zaidi ya saa 3 kuanzia majira ya saa 12 asubuhi mpaka majira kama ya saa 3 hivi. Sababu kubwa ni wananchi ambao asubuhi waliandamana na kufunga barabara hii. Kikubwa ni kushinikiza serikali namna ambavyo wanaweza wakatengeneza barabara hii ambayo inaeleza kwamba ni mbovu kuanzia mwaka 1980 hivi. Inapitika kwa tabu, lakini watu wanaohusika na barabara walikuja wakachimba barabara hii na kuacha vifusi kando kando ya barabara. Vifusi hivi ambavyo vilikuwa vinafanya magari kutopita vizuri. Sasa leo wananchi wakafunga barabara na kuelezea kilio chao kwa viongozi kwamba kwa sasa wasingeondoka katika eneo hili mpaka viongozi wafike. Lakini kadiri muda ambavyo ulikuwa umekwenda, kwa sababu walikuwa wamepanga mawe barabarani, ikamfanya mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Mkalipa kufika maeneo haya kwa ajili ya kuzungumza nao na kuahidi kwamba barabara itatengenezwa, na meneja TARURA amezungumza akaeleza kwamba iko katika mkakati na kinachoendelea hivi sasa tayari greda liko katika eneo hili kwa ajili ya kuanza utekelezaji.
Tumeshaamua kuonyesha na tumefanikiwa. Tusirudi nyuma hapa, tusiondoke mpaka kieleweke, tusiondoke mpaka tukieleweke. Tukiwaachia nafasi, tukionyesha udhaifu, tutahujumiwa muda wote. Ni muda wa kuonesha solitary, muda wa kuonesha umoja. Sasa hivi tunatakiwa tukae wote hapa, kama ilivyosikia DC alisema yuko mbali, iweje sasa hivi anasema anakuja? Watu wanataka kucheza na akili zetu. Tunatakiwa tuseme imetosha. Kwa muda tulioteseka, inatakiwa tuseme imetosha. Wananchi wenzangu, tuungane mkono, tusitishie kwa lolote, tusiogope kwa lolote lile. Tukae hapa, inyeshe mvua, jua liwake, tutakesha hapa mpaka tupate mwafaka na maendeleo katika kata yetu. Siasa imezidi, siasa imezidi. Maendeleo kidogo yanakuja Kiranyi wakati wa uchaguzi. Uchaguzi ukaribia, tutaona magreda yanalima barabara, hata maji yanatoka kwenye mabomba, lakini kama sio kipindi cha uchaguzi, hatuna kitu kingine chochote cha tunachokipata kutoka kwa serikali. Mimi unavyoniona ni mwongoza watalii, nachukua wageni hapo juu na kuja nao, tukianza kutoka hapa mpaka kwenye lami, wananiuliza maswali, tunakokwenda barabara ni kama hii? Napata wakati mgumu sana kuwajibu hao wageni. Yaani ni aibu kwa nchi, sio aibu kwa Kiranyi, ni aibu kwa nchi, kwa sababu huku juu tuna hoteli ya kitalii na wageni wanatoka huku juu.
Naitwa Cletus Laswai. Mimi ni mwananchi. Huaga hii njia mimi napita kila siku na tunateseka sana kwa sababu unapopishana na magari hayapishani kabisa kwenye hii njia. Sasa mimi nilipata hizi taarifa jana jioni wakati napandisha kwamba leo inatakiwa tufanye mgomo ili barabara itengenezwe. Kwa kweli na mimi nikawa nimejitokeza asubuhi mapema, nilipofika tukaona greda imekuja. Hii greda imekuja ni moja tu. Tunahitaji kuona greda ile la kushindilia, la kumwagilia, pia tumwagiwe na vifusi vya kokoto. Ukiwahi barabara yetu hapo ukiweka tu kusawazisha hapo, mvua ikinyesha hamna gari itakayopanda hii njia. Huu udongo huaga unateleza sana. Isitoshe pale chini pale karibia na shule pale. Hapo Four hapo. Hii barabara ni korongo, huu ni mto. Serikali inatakiwa iangalie kwa umakini, hii barabara ni mto. Kwa hiyo hata huu mfereji waliotengeneza watusaidie kumalizia kule chini kabisa, maji yapite upande mmoja, alafu sijui pale kwenye kukatisha sijui watafanya miundombinu gani. Wao ni maengineer, si hatujasoma lakini tunatoa kodi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ndugu waandishi, tunaomba serikali iweze kusikia kilio chetu, iweze kurekebisha haya mambo. Leo hapa tunataka tupate mwafaka. Jioni tukipanda hii barabara, tupande kama wenzetu wanavyopita. Kule Matejo barabara zinatengenezwa kila siku, wanakwarua kila siku, zinashindiliwa, zinakaa vizuri. Hii mwaka jana kuanzia Januari mpaka Disemba haijaguswa. Imefikia kipindi cha kampeni wakaja wakatengeneza mtaro hapa. Wamemaliza uchaguzi, wameingia mitini. Sasa tunaomba sio wasubirie tena mwezi wa 10 hapa kwenye uchaguzi wa urais ndio waje watuwekee kokoto hapa. Sasa hivi tupate mwafaka kwamba barabara hii inatengenezwa kivipi ili wananchi tupite vizuri. Yaani baada ya kuona kwamba wananchi wamefika, greda imekuja asubuhi mapema sana hapa.
Dereva mwenyewe alikuwa anataka kutishia kugonga watu hapa, tukamwambia ndugu yangu utaumia. Sisi ni wananchi na tunaweza tukakuharibu hapa na ukarudi ukaenda ukakaa huko mtaani ukiwa na maumivu. Bora usubirie sisi tupate haki yetu ndio uweze kuendelea na kazi. Wewe unalipwa, sisi tunatoa kodi. Kwa hiyo dereva akatii masharti, yuko ametulia pale amesubiria wakubwa zake waje na sisi tukubaliane naye tuondoke. Hapa sasa hivi tulikuwa tunaongea hapa, wanasema kwamba tunaongea na wananchi wanakusikia, simu imekatwa. Sasa si hatujui kwa nini simu ilikatwa. Alikuwa anaongea ni DC. Alipoambiwa tu wananchi wanakusikia, amekata simu. Sasa angetakiwa tusikilize ili na sisi wananchi tuondoke, hii kazi iendelee. Lakini sasa yeye alipokata simu ni kwamba ametuachia njia panda, na sisi tumeendelea kuwa sasa tunagoma, hatuendi makazini leo. Tunasubiria tupate mwafaka. Kwa sababu ukiangalia barabara kwanza walivyotengeneza, watu wenye magari yanayeingia chocho huku waliteseka sana kwa kipindi kirefu. Makaravati ya kuingia kwenye majumba ya watu hayakutengenezwa kwa mwafaka. Watu wanapaki magari kwa watu wakati wana mageti nyumbani kwao. Sasa magari yanaibiwa mtaani wakati mtu una geti lako nyumbani. Sasa wamekuja kutengeneza baadaye wamemaliza, lakini ndio hii unavyoona hii adhara tunazopata huku. Gari ukipita linakaa upande hivi kama vile utafikiri kwamba tunapita kwenye mto.
Layson Mrema, naomba niongezee kwenye hili la ndugu yetu. Ni kweli barabara imekuwa na kero sana hii, na sisi tumegoma, tunatamani viongozi walioko maofisini wafike kwenye eneo husika ili waone, wasitupigie tu simu kwa kuhamasisha kwamba turuhusu kazi iendelee. Hawajajua ni nini kilichofanya barabara ikafungwa. Kwa hiyo tungetamani huyo mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa angefika kwenye eneo hili akaona kitu ambacho kinaendelea huku, ili hao wakandarasi watakapopewa kazi huko maofisini wajue kwamba wanampa nani na ni nani ambaye anaweza kufanya kazi. Wasije tu wakaomba tenda alafu wanakuja kujaza vifusi barabarani, wanaacha, wanachukua hela kodi za watu na wazifanyii kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, ombi langu niombe tu viongozi wasikae ofisini kupiga simu, wafike site kwa ajili ya kusikiliza wananchi na kuona ni nini kilichofanya wananchi mpaka wakagoma. Tunapata changamoto kidogo, tunashindwa kuelewa shida ni nini. Mara nyingi kweli ukiangalia huku Kerani rekodi imekuwa kwamba kama uchaguzi ukikaribia ndo tunaona barabara labda inachongwa na inaguswa tu kidogo. Ikishaguswa kidogo, likipita lile jambo ambalo wanatarajia labda kupata labda kura, hatuwaoni tena. Ukiangalia kitongoji chetu hichi kina mambo mengi, kina changamoto nyingi. Tuna vyanzo vya maji hapo mbele hapo chemchemu. Viongozi hao wakitembea wataona chemchemu imekuwa kama uwanja wa mpira. Kwa hiyo tunatamani waje waangalie. Watu wanaingia na chainsaw kule, wanakata, wanapasua mambao nini, na viongozi wanaona, hakuna ambaye anafuatilia kwenda kujua ni nini kinaendelea. Lakini nimefurahi mkuu wa mkoa alihamasisha kwamba tupande miti. Kwa hiyo nafikiri akija akatembelea akaona kile chanzo, kwa kweli ataumia sana kuona kwamba kuna chanzo kizuri cha maji ambacho hata idara ya maji wanavuna maji pale. Lakini ukiangalia pembeni walikoweka pampu ya maji kuna korongo. Mimi mwenyewe nimepanda migomba hapo. Watu wanakuja kukata mpaka majani. Hakuna mtu anayesogelea, hata kuna mlinzi pale. Hawezi hata kuuliza kwamba kwa nini unaharibu hicho chanzo cha maji.
Naishi upande wa Sakina Kiranyi huku juu. Kwa kweli hii barabara yetu imetelekezwa kwa muda mrefu sana. Yaani kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 hii barabara imekuwa imechimbwa mitaro, alafu ule udongo wameweka barabarani. Kwa hiyo tunapita kwa shida sana. Mimi mwenyewe na gari ndogo, lakini nimeshindwa kabisa kupita hii barabara. Nimekuwa naacha gari nyumbani, napita kwa mguu. Na huu mtaro ambao waliotengeneza, wametengeneza huu mtaro, lakini kule chini hata kama mvua ikinyesha haujaendelea mpaka kufika kule chini barabarani kwenye lami. Kwa hiyo maji yanaishia barabarani, maji yanatembea barabarani. Kwa hiyo hii barabara mvua ikinyesha nyingi huwezi kupita na gari kabisa. Inabidi upite na mguu au huku pembeni. Changamoto nyingine ni katika hizi bajaji na pikipiki. Pikipiki zinapita huku pembeni kwa ajili ya kuibia ibia, kwa sababu barabara huku katikati imeharibika sana. Na wakati pikipiki zinapita huku barabarani huku pembeni kwa ajili ya kuibia ibia, unakuta inagonga watembea kwa miguu, bajaji ndio hivyo zinapita kwa shida. Kwa hiyo ni kero sana. Mimi nafikiri viongozi wetu wanacheza na akili za watu, kwa sababu muda mrefu sana hii barabara imekuwa imeharibika, lakini waliofikia ule muda wa kutengeneza wa kutaka kura, walivyokuwa wanataka kura kwa ajili ya kupiga kura hapa kwetu, ndio wakaja wakatengeneza hii mitaro kidogo hivyo, alafu wakaacha ule udongo juu. Sasa hivi nafikiri wanasubiri tena uchaguzi mkuu unavokuja waje waanze tena kuchimba chimba huko. Kwa mfano hapo wameleta ili grade hapa. Ili grade limeletwa alafu linachimba bila moram, bila chochote. Kwa hiyo likichimba ili grade hapa, ina maana huu udongo magari hatapita. Mvua ikinyesha itakuwa ni shida, kutakuwa na vumbi, matope, itakuwa ni shida. Mimi sijui hata ile grader litafanya kazi gani hapa, wakati hakuna lori la kuleta moram, hakuna kokoto, hakuna ile ya kushindilia, hakuna boza la maji.
Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo hapa ingetakiwa walete seti nzima ya kutengeneza hii barabara, sio kuleta vitu nusu nusu kama hivi. Ili greda limekuja hapa kwa ajili lichimbe liendelee kutibulia vumbi na matope.
Wananchi wetu wanachokifanya ni nini kwa barabara hii? Imekuwa ni kero sana. Miaka nenda rudi, inakuwa kama ni siasa. Barabara imekuwa ni mbovu, haipitiki. Watu tunashindwa, tunabana mpaka magari, tunapishana, watu watembea kwa miguu tunawabana mpaka wanaona kero na sisi. Yaani juzi kuna mama tena ndio hivyo tena aliumia hapo akakimbizwa Mount Meru. Tunashindwa kuelewa ni nini wananchi wetu wanachokifanya. Barabara imemwagwa vifusi. Leo tumeamua kuandamana, na leo asubuhi tunaona greda naye ndo linakuja. Jamaa wa greda anataka kupita kwa forcing, tukamwambia hapa utaumia, stisha hiyo kitu unachokifanya. Ndipo akatusikiliza, tukafunga hii barabara. Ndo tukaanza kufunga barabara kwa ajili imeshakuwa ni kero mno.
Barabara yetu hii ni mbovu. Barabara ya Kiranyi hapa kutoka Salentini mpaka kufika hata kule Maloji kule Freedom, barabara ni mbovu sana. Alafu sasa isitoshe tumewekewa vifusi barabarani, magari yanashindwa kupishana, pikipiki zinashindwa kupishana hapa, tunapita kwa shida, watoto wa shule wanapita hapa. Kwa hiyo yani yenyewe serikali tuangalie kwa namna nyingine. Tumefunga barabara kutokana na kero za hivi vifusi. Kuna vifusi hapa vimechimbwa sio chini ya miezi 6 inaelekea kuisha. Alafu sasa magari yanapita hapa kwa shida, kuna watoto wa shule. Alafu isitoshe barabarani hapa unaona jinsi ilivyo, mitaro kweli imechimbwa pembeni huku, lakini huku hamna mitaro. Tunapita kwa shida.
Ase mheshimiwa, kwa jina naitwa Richard Mole na ni mzaliwa hapa hapa Sakina kutokea Arusha. Kero yetu kubwa ni barabara, serikali haituonei kabisa huruma sisi. Kwa mfano serikali kama ukisikia sauti hii ituangalie barabara za ndani kama hii, mitaro zimechimbwa karibia mwaka jana mpaka leo watoto wanadumbukia, mvua inanyesha, watoto wanachafuka kwenda shuleni. Sisi kama sisi tunateseka, waendesha bodaboda, pikipiki zetu zinaharibika, mama zetu wanaugua, wajawazito wanashindwa kupelekwa hospitali kwa sababu ya njia mabovu. Serikali tuangalie kwa jicho la tatu kabisa kuhusu njia kama hizi za ndani ni mibovu, kupitia huku Ngateo kuelekea huku mitaro zimechimbwa mpaka sasa hivi hazijatimia. Tunaomba serikali tuonee huruma kabisa. Leo tumeamua kuandamana hapa kufunga njia kwa sababu gani? Hatuna mwafaka yoyote mpaka sasa hivi. Serikali imechimba njia mitaro mpaka sasa haijaleta miundombinu yote misaada yetu. Mitaro watoto wanaumia, wanadumbukia kwenye maji mvua ikinyesha, wamama wengine wanatenguka kudumbukia kwenye hizi mitaro. Ni mitego tumewekewa na serikali. Kwa hiyo tunaomba serikali tuonee huruma, ituwekee kama alivyotuambia, kama anatuwekea lami au itufukie hizi mitaro tuendelee kupita kama zamani tu, kwa sababu tumeshazoea shida tu. Arusha sisi tunateseka, na Arusha ni jiji zuri, kitovu cha utalii, inaingiza pato nyingi serikalini, na serikali haituonee huruma sisi. Tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la tatu. Maendeleo inaletwa na njia, na nadhani Mama Samia akisikia sauti yetu na atufanyie kazi jamani.
Kwa kweli barabara inatusikitisha wananchi wa kitongoji cha Kiranyi. Tulimchagua kwa heshima na taazima, ni mbunge wetu, tukajua ni kiongozi mahiri, atatuongoza na sera zake alizotoa kwenye kampeni, atatufanyia kama viwango vya lami kama alivyotuahidi. Lakini mpaka sasa hivi ni miaka inaenda mitano inaisha, hatujaona hivyo viwango vya lami ambavyo ametufanyia hapa Kiranyi. Tunaomba hata madiwani tuliowachagua, wenye viti wa mtaa tuliowachagua, tunaomba hii barabara, wananchi tunateseka, watoto wa mashuleni wanateseka. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa serikali akiwepo mbunge wa Arumeru Mashariki tulimchagua kwa heshima na taazima, tunaomba hii barabara atutengenezee, watoto wetu wa shule wanateseka. Tunaomba viongozi wa serikali, mbunge, wenye viti wa vijiji na madiwani, walituahidi watatufanyia hizi sera za kutengeneza barabara. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Kiranyi, tuna hasira na hii barabara, tunaomba watutengenezee barabara ukiwa viwango vya lami, kwa vile wametuahidi miaka mingi, tumechoka. Mbunge ni mzigo, anatuahidi vitu ambavyo hatekelezi, wala atokeagi. Kwa hiyo tunamwomba mbunge wa Arumeru Magharibi atutengenezee barabara kwa viwango vya lami, wakishirikiana na wenyeviti wa kijiji na diwani. Mbunge hatufai kwa sababu tulimchagua, sera za kutufanyia hatufanyii.
Kwa hapa kwenye barabara yetu ya Selentini Freedom, changamoto wananchi wamefunga barabara. Barabara kweli ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu. Lakini changamoto kubwa zaidi TARURA wamechimba mitaro, ule udongo ukatoka ukafukia barabara. Kwa barabara haikupitika kwa muda mrefu. Ila kuna muda wametoa siku zisizozidi 180. Siku 180 zimeisha, wananchi wanaendelea kuteseka. Sasa wananchi kwa leo wameamua kufunga njia ili wapate majibu na mwafaka kutoka kwa serikali. Kwa sasa nimeongea na mkuu wa wilaya, yuko njiani anakuja. Anakuja hapa aje aongee na wananchi. Amekuja aje asikilize. Mkuu wa wilaya yuko njiani, afisa tarafa yuko njiani na sisi tuko hapa. Kwa hiyo atakuja kuwapa wananchi majibu na injinia wa TARURA yuko hapa. Kwa hiyo majibu yote yako hapa. Kwa nini wamechelewesha? Kwa nini bado? Lakini kwa mkandarasi amesema hajapewa fedha. Mkandarasi alishindwa kuendelea na hii kazi. Sababu za kutokupewa fedha, unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha budget ni kitu kingine na fedha. Kwa sasa wengine tunaweza kuwa tumeshiriki kwenye swala la budget na kero kuzipeleka, lakini swala la fedha ni kitu kingine. Kwa hiyo fedha zinapita kwenye makandarasi wanawasiliana na uongozi. Kwa hiyo niseme changamoto hiyo yuko, barabara inaumiza kwa muda mrefu na hichi kilio sio cha leo. Swali hili hata mimi na mwingine nitajiuliza, kwa maana sina majibu naye. Kwa nini ni leo, haikuwepo jana na juzi na siku nyingine? Kwa hili ndo lalotia mashaka na wananchi wanahoji kwa nini greda imekuja leo wakati wananchi wameandamana, haikuwepo tangia juzi na siku zingine. Mimi niseme wananchi kuandamana na kufunga barabara ni haki yao, wanataka haki yao, wanapaza sauti. Na mimi niseme wananchi watekelezewe. Yaani mpaka unaona mtaro huko huko, maana yake tumesimamia. Shida inaonekana kuna uzembe kwa TARURA ambao wananchi wa mkandarasi akipewa kazi ndio uzembe wa namna hii, alafu hawajali wananchi wanateseka kwa kiwango gani. Wenyewe wako ofisini wanatoa majibu mepesi sana. Kwa hiyo niseme hilo fanyika, wananchi wapate haki yao, na mkuu wa wilaya anakuja awape majibu, barabara itatengenezwa kwa kiwango kipi na ukubwa gani na kwa muda gani.
Baada ya maandamano ya wananchi, sasa mkuu wa wilaya amekuja kwa ajili ya kuzungumza na wananchi.
Yaani, hebu tusikilizane, usiposikiliza utasikia. Kiranyi oye! Mheshimiwa Diwani na ndugu wana Kiranyi, mimi naitwa Amiri Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Arumeru. Kuna mtu anasema sijawahi kumuona. Mnajua hapa katikati palifanyika mabadilishano ya uteuzi, si ndio bwana? Aliyekuwa DC hapa amekwenda Babati na mimi nimeletwa hapa. Kwanza niwape pole sana kwa jambo hili lililojitokeza, na kwa sababu palitokea itirafu kubwa kati ya mkandarasi na mtu wa TARURA. Mtu wa TARURA uko wapi injinia? Njoo hapa bwana. Kwa hiyo hapa katikati palitokea sintofahamu kati ya TARURA na mtu aliyepewa kutengeneza barabara hii. Lengo letu kama wananchi ni kweli kila mtu anaona hilo tuta si linaonekana, kila mtu analiona kwamba ilitakiwa itawanywe kwa wakati, si ndio bwana? Lakini kwa bahati mbaya ikashindikana kutawanywa kwa wakati, na mzee amenishikia maiki kasogeza hapa kabisa. Jamaa ana roho mbaya huyu. Kwa hiyo tukakubaliana, tukazungumza kama serikali ili tutawanye, lakini hapa katikati ikatokea sitofahamu kati ya mkandarasi na TARURA. Juzi kwenye kikao tukakubaliana maeneo yote ambayo tunaona yana changamoto, maana sio hapa, kuna ile barabara nyingine, barabara ipi ile kule, ile ya juu kule, acha ukiacha hii, ile inayoenda National Park ya. Kwa hiyo kuna barabara ziko nyingi ambazo wakandarasi wake hapa kati hawakukaa vizuri na mamlaka yetu ya barabara, lakini tulishauriana lazima tuje kutawanya. Jana meneja wa TARURA akanambia leo anaweza kupata mtu mpya akaanza kazi, lakini kwa bahati mbaya kina Ima wakafanya mambo yao, kwa maana ya kupeleka message. Hiyo ndio Ima ya Ima akafanya mambo yake ya kupeleka message kwamba tunapaswa kugawanya kifusi. Kwanza mimi nakiri nimepita hiyo barabara na iangalia, nimeiona, nimepita mara pili leo, tulipita siku na mheshimiwa diwani tukakubaliana tufanye hii kazi. Sasa kwa sababu mashine zishafika na lile tenka limefika, inabidi lazima hapa kazi iendelee. Na ile message ambayo tunaona na tulitaka Mheshimiwa Diwani. Message imeshakwenda na Mheshimiwa DC mliomtaka ndo ameshafika. Nilikuwa na kikao huko, lakini nikawaambia tusimamishe kwanza kikao ili tukawasikilize ndugu zetu kwanza. Nimekuja kuwasikiliza pamoja ili tutoke hapa tulipo. Na mtu wa TARURA, kuna unajua nyakati hii barabara ina, ukiangalia population yake ni kubwa sana. Watu wengi wanaishi huku kwenye hii barabara. Si ndio bwana? Kwa sababu ukitimiza wajibu wako hiyo organization itakuwa haipo, na hawa wote wana kazi zao. Sasa hivi walipaswa kuwa kwenye sehemu zao za kujiingilia kipato, si ndio bwana? Wako bodaboda, wako watu wanafanya shughuli hiyo, shughuli ndogo, lakini leo wamelazimika kwa muda huu kuachisha kazi kwa muda kwa sababu ya jambo hili la maendeleo kwenye eneo lao. Hilo ni jambo zuri, lakini niombe meneja wa TARURA, tunavyokwenda kuingia mkataba na wakandarasi wetu, ni lazima tuhakikishe kila mmoja anatimiza wajibu wake. Mimi mkuu wa wilaya kijana sana, wala sina itifaki mimi. Yaani mimi sina itifaki na nitasema kweli daima, kwa maana mtu ambaye hajatimiza wajibu ni lazima tumwelekeze atimize wajibu wake. Sasa meneja wa TARURA na mkandarasi wako ni lazima tutimize wajibu. Hii ya up and down, wewe unajua hii ya kwenda juu kushuka chini, kwenda juu kushuka chini, Mheshimiwa Diwani unajua lipo swala la kibajetia, lakini hatuwezi kusema bajeti ya kutawanya kifusi, hiyo ipo. Ndio tunasema kuna mtu wa kutimiza. Kwa hiyo meneja mzee, lazima tubadilike ili tuende mbele. Tunapotafuta mkandarasi lazima apatikane mkandarasi mwenye uwezo, mkweli, mwaminifu, lakini pia anayeweza kuangalia changamoto za wananchi. Na hao watu wema sana, kwa sababu wangeweza kufanya zaidi ya hapa. Na mimi hata ndugu zangu nikawaambia bwana nyinyi nikasema nikamwambia mheshimiwa diwani msimloweke huyu ni diwani wetu na mimi ni rafiki yangu by the way, hana haja ya kumloweka. Hata ndugu zangu niliwaambia wala hamna haja ya kutumia nguvu, twendeni tukakae tuzungumze, kwa sababu nguvu hazina nafasi. Wanachodai na kusema ni sehemu ya utaratibu wa kawaida, si ndio bwana? Mzee Ima jana kaamka saa 8 usiku, mimi taarifa zake sinazo. Nipe 5 kwanza. Mzee Ima na wenzake. Lakini Mheshimiwa Diwani nikushukuru kwa sababu ulianza kukaa na wananchi. Ahadi yangu kwenu, ahadi yangu kwenu mzee, kwanza tusambaze kifusi, alafu tufanye namna yoyote kuangalia maboresho madogo madogo katika hii nini barabara, ili hili jambo lisijirudie tena, kwa sababu leo ifungwe tena, kesho tufunge tena, kesho kutwa tufunge tena, itakuwa kama Yanga wanavyonunua matokeo bwana.
Umeharibu hapo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli nimetengua. Jamhuri Kiranyi oye!
Nisia wanayanga tutake razi.
Kwanza nimewataka radhi wana Yanga. Sina hakika kama leo Simba kule na Mungu watatoboa. Hakika hiyo sina. Sasa niwaombe sana.
Naomba utulivu.
Niwaombe sana. Kwa maana hili jambo sasa tunakwenda kulifikisha mwisho, Mheshimiwa Diwani. Lakini tunajua Kiranyi, kata ya Kiranyi haina barabara moja. Inazo barabara nyingi, si ndio bwana? Meneja wa TARURA, tuangalie zile bajeti zinazowezekana. Haziwezekani tuweke kwenye bajeti, lakini pia wananchi tuwaambie kwamba hii barabara tumeingiza kwenye mwaka wa fedha. Mwenyekiti wa kijiji hapa yuko wapi? Lakini tunakushukuru Mheshimiwa Diwani kwa sababu wewe tangia jana uliniambia kwamba mkuu, tutashirikiana bega kwa bega. Na uzuri wewe mimi ndugu yangu, yaani sisi ni marafiki wa kawaida. Yaani hatuwezi kuacha. Jana nitaka nje kuzika msiba wa ndugu yako, lakini kikao kikachelewa kuisha, nikakuomba radhi. Kwa hiyo kwenye jambo hili niombe twende kwa utaratibu rasmi kabisa, tuhakikishe kila kitu kinaenda. Tuache greda ifanye kazi, lakini pia meneja wa TARURA, zile sehemu ambazo tunaamini zina ukorofi mkubwa tuzifanyie visibility study ili ziweze kufanyeje kupitika kwa maana ya budget. Au utasema tu mzee, sikuimba kupokezana. Siwezi kusema mimi watu wasiseme, si ndio bana? Lazima watu waseme kuimba kupokezana.
Mimi ni kiongozi ambaye nasikiliza watu, nasikiliza. Hebu sema mzee kwanza nikusikilize.
Siombi msamaha kwa sababu greda ilikuwa inaendelea na kazi, nyie mkaweka mawe.
Haya basi. Kiranyi oye! Kiranyi oye! Sasa subiri kwanza.
Kiranyi oye! Tuendelee.
Kiranyi oye! Ah, imetosha. Ah, mwacheni meneja wa TARURA. Kiranyi oye! Haya. Kiranyi oye! Kiranyi oye! Ah, sasa Shali. Shali subiri.
Basi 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 basi.
Ngoja subiri, subiri, subiri. Ah, utulie. Kiranyi oye! Kiranyi oye! Jamani, mkuu wa wilaya nani hapa? Eh? Si mimi? Sijazungumza, nimezungumza. Si mmenisikiliza? Si nimezungumza vizuri? Nadhani injinia, basi yaishe. Sasa usiposema hiyo jau. Kiranyi oye! Kiranyi oye! Mimi nadhani meneja wa TARURA. Haya, tulieni. Nadhani meneja wa TARURA, hili jambo dogo tu, kwa sababu serikali hii ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni serikali ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa, au wananchi wenyewe ndio hawa, si ndio bana? Sasa meneja, si kweli kwamba hatujakwangua? Maana yake kuna wajibu, nilisema mwanzo, kuna wajibu haujafanyaje? Hii ya kuomba radhi au kuto kuomba radhi ni terminology tu. Unaweza kumwambia mtu nisamehe, swala limefanyaje? Na mtu anayeombwa radhi anaweza akaambiwa, kwa sababu kwani malasta wanasemaga nisamehe? Wanagonga imekuwa si ndio? Bana, wakusema unagonga, unagonga yanakuwa amefanyaje? Yameisha, tuna flash, si ndio? Kwa hiyo mimi ninachotaka kubwa kutoka kwako sio habari ya kuombana radhi. Kubwa kutoka kwako ni mpango wa kuhakikisha barabara hii inapitika. Hapo vipi? Kwa sababu sisi hoja yetu tunaweza kuomba radhi leo alafu barabara haipitiki, si ndio tunarudi pale pale? Kwa hiyo hiyo radhi itakuwa na maana yoyote? Wasilisha mpango. Tena Shehe amezungumza vizuri sana. Mitaru amezungumza jamaa mmoja, lakini Shehe amesema tukikwangua tuweke molam, tushindilie ipitike kwa wakati wote, na maji tutafute namna ya kuyagawa. Jambo la kwanza, shughuli hiyo kila mtu anajua haiwezi kuwa ya leo na ikaisha leo. Maombi yasikie, e Bwana unipa, e Bwana, e Bwana o niinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipande. Haleluya!